Aliyedhubutu kuambatana nao, ila watu waliwaadhimisha. Nisikilize, upako unakutenganisha na watu wasio sahihi. Mwambie jirani yako, upako unakutenga na watu ambao sio klasi yako kiroho. Sijui kama unanielewa. Kuna stage fulani ya upako ukifika, au stage fulani ya kiroho unapofika, watu ambao walikuwa ni watu wako wa karibu, kama wako sawasawa, wanajitenga wenyewe, wanaanza kukukwepa. Ndio maana Musa alipokaa sana mlimani akiwa na Mungu, wakati Musa alipotokea namna hii, watu walipomwangalia Musa waliogopa kumtazama, kwa sababu kwenye kipaji cha uso cha Musa kulikuwa na mng'aro wa utukufu mpaka wakashindwa kumtazama. Upako wa Roho Mtakatifu ukiwa ndani yako, hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kustahimili kama hayuko upande wako kukaa karibu na wewe. Hakuna adui atakaye kutazama, hakuna mtu mbaya atakaye kutazama, wala hakuna mtu ambaye alikuwa na vitu vibaya ambaye ataweza kuambatana na wewe. Na ndio maana usishangae ukikazana kutafuta Mungu, kuna marafiki wengi wataanza kupungua. Na kama bado una marafiki fulani fulani ambao hawaeleweki eleweki, bado kiwango chako cha upako kiko chini. Mwambie jirani yako, marafiki zako ni wakina nani? Ukiwa kwenye kiwango fulani au kwenye level fulani yenye upako mkubwa, kuna marafiki wala usipate shida, watakukwepa wenyewe. Tata zikatoa cheche, yule dada akaanza kukunguta mikono, akafanya hivi, akakunguta mikono, akaungua. Sikiliza, kuna kiwango cha upako ukifika, hata kama mtu alitaka kunuiza pesa, kama ana mapepo ya kuiba pesa za watu, akishika pesa yako hata stahimili kukaa na hiyo pesa, ataitupa chini au atakunguta mkono au atairusha haraka, akamwambia nenda nenda nenda. Kuna kiwango ukifika, unamwangalia mtu anaogopa kukutazama, usihangaike. Upako ulionao unaharibu nira, upako ulionao ni moto. Upako unaondoa magonjwa. Unasumbuliwa na watesi wako, tafuta upako. Watu wanakupa shida, wewe usipate shida ya kuwachukia, tafuta tu upako. Hivi unanielewa? Wasipokuja kujipendekeza, watakukimbia wenyewe. Tena kama wanakuloga. Sikiliza, mimi naambiaga hivi, mchawi anayemloga mtu aliyeokoka au anayemloga mtu ambaye anajua kuomba, anamjua Mungu wake vizuri, yaani unajua kuchochea, huyo mtu anatafuta kifo. Mtu akikuloga wewe unayeomba, umejaa upako wa Roho Mtakatifu, mafuta yanafurika yanatiririka, alafu akajaribu kutupia matunguli, hayo matunguli yanarudiki mara saba, yanawatandika wenyewe. Kila adui aliyekutumia silaha mbaya imrudie yeye mara saba na impige katika jina la Yesu. Na inaporudi irudi kama moto, kwa sababu upako ni moto. Haleluya, haleluya. Biblia inasema hawa wana mitume walitemika katika ishara na maajabu, na wala hakuna mtu hata mmoja aliyethubutu kuambatana nao. Kwa nini? Wewe ukiwa kwenye ufalme wa Mungu umejaa nguvu za Bwana, wewe ni moto. Yule wa ufalme wa giza, yeye ni baridi, hawezi kudhubutu. Uliwahi kuona inzi anatua kwenye jiko la moto? Uliwahi kuona? Sema mimi ni moto. Mimi ni moto. Magonjwa hamruhusiwi kukaa kwangu, mimi ni moto. Nyinyi magonjwa ni inzi, hamruhusiwi kukaa kwangu, mimi ni moto. Uchawi hamruhusiwi kusogea, mimi ni moto, mimi ni fire. Maana ndani yangu kuna nguvu ya kiungu isiyo ya kawaida. Punga mkono wako namna hii. Upako wa Bwana uko juu yako katika jina la Yesu. Lakini Biblia inasema walipoweka magodoro nje, kile kivuli kiwaguse. Siku moja nilienda kuhubiri sehemu katika nchi fulani, wakanipa.